Leo tunazungumzia swala zima la binafsi. Wewe kama mwanamke, eh? Umeshawahi kutumia hedhi kama kigezo cha kutofanya jambo fulani?
Mm.
Umeshawahi kutumia hedhi kama kigezo cha kutofanya jambo fulani? Kwa sababu kila mtu inapomjia inamjia kwa namna yake. Mwingine ataumwa tumbo, mwingine ataumwa kiuno, mwingine anakuwa tu mvivu mvivu. Lakini tutumie sasa hii hedhi, umetumia kama kigezo cha kutofanya jambo fulani, aidha utajua mwenyewe ni kama ni wapi ni wapi, eh? Na nyinyi ndugu zangu mniambie, mshatumia kwa ajili ya kutofanya jambo fulani kigezo?
Mm. Yaani kuna namna mpaka mwili wangu nasikia hukumu unasisimka. Wakati kabla hatujapanda hewani nilikuwa namwambia Daboke hapa. Nilikuwa namuonesha na picha ni jinsi gani mimi hedhi imenitesa. Miaka 9, yani kila mwezi ni mimi na hospitali nalazwa wiki nzima ya hedhi. Kama nimeumwa, yani jamani, kwa kweli hedhi mimi sio tu kisingizio. Mimi nilikuwa nikiumwa I don't do anything. I don't touch, I don't do anything kwa sababu nikiwa nimekaa vibaya tumbo linaniuma, siwezi kuvumilia mpaka nazimia. Na ndo maana leo nataka niseme, ikiwa leo ni siku ya hedhi duniani, jamani, respect to all women, respect to all those young girls ambao wanateseka, wanaumia jamani. Hey, yani when it comes to kwenye swala la hedhi, watu wanateseka, mtu anaumia, anaaibika, alafu unakuja usimchukulie kabisa mtoto wa kike kawaida, usimchukulie poa hata kidogo. Anapitia maumivu makali, na ukimuona muda mwingine jasiri anatokea, anaenda kazini, anajitahidi, anajikaza, kwa sababu you don't have to share it with everyone. Una kihold. Mtu mwingine anakuambia vumilia wewe mwanamke, lakini jamani inauma. Lakini getting back to the point is that ikiwa leo ni siku ya hedhi, mimi nishatokaga kwenye hayo matatizo muda mrefu, niliponywa.
Ilikuwaje ulitoka kwenye hayo matatizo?
Nimeshatibiwa sana. Kwanza mpaka mwaka juzi nilifanyia operation.
Okay.
Nikafanyia operation ovarian cyst. Nimeshatibiwa sana, dawa za mitishamba sana ilishindikana, lakini one thing nilienda kufanyiwa maombi pale Reality of Christ na nikapona. Yaani hamwezi amini, mpaka leo mimi siumwi tumbo kabisa. Nimetoka tu kubleed juzi, siumwi tumbo kabisa. Mimi na hedhi yangu tuko vizuri na ninamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo in anyhow, kuna wengine wametibiwa wamepona, kuna wengine kwa imani kama sisi tumeombewa, na Mungu ametufungua. Kwa hiyo mimi jamani, na ninaelewa, yani ninaelewa, I feel it. Mtu akiniambia hedhi inamsumbua kiasi gani. Kwa hiyo ikiwa leo ni siku ya hedhi duniani, respect to all women.
Udugu wangu, ushawahi kutumia kama kigezo?
I know kwamba watu wanaweza kaangalia especially kwa wanaume leo wakasema it's a bit sensitive, mambo gani haya wanaongelea. Unajua wanaume wanakuaga hawaelewi tukiwa kwenye kipindi hiki, ukiwa unakaribia.
Yeah.
Kwanza picha linaanza ukiwa unakaribia. Unajua kuna kitu kinaitwa PMS, eh? Kwa Kiingereza ni kinaitwa premenstrual syndrome. Sasa hii premenstrual syndrome inampata kila mwanamke, sio kila mwanamke, lakini baadhi ya wanawake wengi inawapata kwamba we mwenyewe unakuwa huelewi kama hii ni PMS. Kabla hujafika siku zako zile, unakuwa kwanza unavurugika. Yaani unaweza ukawa tu unajisikia kulia,
Una kisirani.
Hasira.
unajisikia kulia hata uelewi hivi kwa nini unajisikia kulia, you're sad, una mahasira, una mamudi ambayo hata hayaeleweki. Yaani mtu akikuongelesha kidogo tu unaweza ukamjibu vibaya, unaweza ukamfanyia vitu, yaani mtu anakuuliza huyu vipi?
Attitude.
Lakini ni jinsi ambavyo tumeumbwa hivyo. Wanaume wanakuwa ngumu sana kwao kuelewa kwa sababu hawajawahi kuexperience hiko kitu na wala hawatakuja kuexperience kitu kama hiko.
Yeah.
Lakini tukirudi kwenye point ya msingi ambayo tunaongea, kwa sababu leo ni siku ya hedhi duniani, kwamba umewahi kutumia hedhi kama kigezo cha kuto kufanya kitu.
Point.
Mimi binafsi nimewahi na najua watu wengi ambao wamewahi. Nitatoa mfano wangu mimi kwamba nimewahi kwenye nani gani. Mimi ni kwenye siku zangu napata maumivu ya tumbo, lakini sio maumivu makali sana, yanaweza yakatulia nikinywa dawa za maumivu. Lakini mimi napata PMS kwangu inanishika vibaya sana, yani zile moods ambazo kabla ya kufika zile siku.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes nikiwa najihisi mbona nahisi kulia, mbona hii kitu kidogo cha kulia, najua hii inakuja.
Ndio. Kumekucha.
Yeah.
Lakini nimewahi kutumia kama kigezo, labda kwa mfano kama siku labda sitaki kwenda shule, unajua unatumia hiko
Ndio.
Me too.
kama kigezo. Siku umeamka tu umevurugika, hutaki kuja kazini, Unakitumia hiko kama kigezo sometimes.
Yeah. Yeah.
Unatumia hiko kama kigezo. I know watu ambao wananiangalia wanajua kabisa, wadada ambao wamewahi kutumia hiki kama kigezo cha kutokwenda kazini, they understand. Huwezi kukubali kusema ndio nimewahi, lakini we do that sometimes.
Kusema kweli mtumishi wa Mungu.
Nimeshawahi kutumia hedhi kama kigezo, kama sitaki, niko na mtu wangu, sitaki kufanya kitu iko sijisikii. Umeelewa eh? Kwa hiyo namwambia niko nani, na wakati sipo, kwani anakuja
Niko hedhi. Hata kama hauko.
Ndiyo.
atanichungulia? Anichungulii. Kwa hiyo yani nimeitumia kusema ukweli kwa mambo kuto kutaka kufanya vitu mbalimbali. Na naomba niwe mkweli.